Come on. Come on. Mkagua tuone utajiridhishaje. Lakini ni kazi ngumu sana. Hiyo kazi ilikuwa ngumu.
Ndio maana nilikwambia fanya kwa ajili yangu.
Sorry.
Usijali.
Kaa mbali na mimi. Huwezi kunitafutia namna ya kuishi wala kunichagulia maisha ya kuishi. Joka wewe. Hivi kuna tatizo mtu kuongea na shemeji yake? Hakuna tatizo.
Ni kazi nzuri.
Naona natosha hiyo.
Asante, yani umenifurahisha. Yaani umefanya kitu ambacho sikuweza kutegemea.
Kona sio natosha kabisa. Sawa.
Na mpaka mnapigiana simu na house girl.
Fikiri patakuwa na tatizo nyumbani huenda.
Tatizo gani la kupigiana simu? Shida ya kwanza kutafutana kwenye simu?
Lakini si vitu vya kawaida jamani. Huyo si anafanya kazi nyumbani.
Inaonekana mambo yenu yamenoga sana.
Mfanyakazi wangu atakosaje kunipigia simu pakihitajika kitu?
Sawa. Ila niletee tu mtoto. Utoweke duniani. Naona utaniharibia mapenzi yangu.
Kama ningekuwa najua muda wote huu, ningesubiri tusubiri mpaka tuitwe. Singetoa taarifa mwenyewe kwa mkuu.
Lakini inawezekanaje wewe unakaa getini afu mtu anaondoka wewe hujui?
Hivi kati ya mimi na wewe nani ambaye atakao muulize mwenzake? Eh? Kwa sababu ndo unaishi naye humu ndani. Sasa unaniambiaje mimi tena? Hata sio wewe unaniambiaje tena mimi?
Tatizo sio kuishi naye humu ndani. Wewe ndio uko getini, kila kinachoendelea getini unakifahamu wewe. Inakuwaje tena uniambie mimi kwamba ndo najua? Mimi mwenyewe sijui chochote.
Kuishi getini sio shida. Umesikia? Getini sio shida. Kama nilikuwa naangalia maua huko. Unafanyaje sasa? Eh?
Hey.
Kama nilikuwa naangalia maua. Eh? Mara ngapi ujigawe? Getini huko. Wewe ndio inabidi uangalie humu ndani kwamba anatoka wanaingia. Ungenipigia hata simu, ungenishtua. Kwani isingewezekana? Eh?
Tafadhali naomba msamehe dada yangu, usifanye chochote ambacho ni kibaya. Mimi ndio nimemshawishi hadi akafanya haya, hadi akaamua kutoroka. Naomba msamehe.
Mudi, kwa nini unakuwa hivyo Mudi? Wewe hauna kosa. Kosa kubwa nimefanya mimi na mimi ndio kupewa adhabu. Naomba uondoke Mudi, nakuomba kakaangu tafadhali. Please.
Najat, hii adhabu inanistahili mimi. Laiti nisingekuwa mimi haya yote yasingekufika. Tafadhali naomba mwache dada yangu. Niko tayari adhabu nipatie mimi, lakini si dada yangu.
Hivi unahisi dada yako akifa wewe utabaki kisalama, sio?
Niko tayari kufa, lakini dada yangu abaki hai. Tafadhali naomba muache, usimfanyie chochote.
Piga kamba wewe. Tupa store kabisa. Jisaidie kwa kunipa ushirikiano wako. Natamani sana kujua nini lengo lenu kumtorosha dada yako.
Niko tayari kukueleza kila kitu ambacho unachohitaji, lakini kwanza mwache dada yangu awe huru, kisha nitakueleza kila kitu ambacho unahitaji kufahamu.
Sawa. Najua huna nia ya kutoka hapo ulipo. Najua sana. Japo najifanya jasiri, lakini jisaidie kwa kulifanya hili. Ukinipa ushirikiano, nitakupa ushirikiano mzuri sana. Nieleze tu nini lengo lenu.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi niko hapa na niko tayari unifanye chochote unachohitaji. Niko tayari utimize azma yako, lakini kwenye hili dada yangu hahusiki na lolote. Mwache awe huru, nitakueleza kila kitu.